Kuna siku ambazo zinabaki kwenye historia, siku ambazo timu kubwa huonyesha dunia kuwa ubora wao si wa bahati, bali ni matokeo ya falsafa, nidhamu na ubunifu. Leo hii tunaizungumzia Simba Sports Club kuandika historia mpya kwenye ardhi ya ugenini. Dakika 90 za mpira zimeandika namba tatu muhimu, tatu ambazo si tu magoli, bali ni alama za ubora kikosi kilichojengwa na akili ya kipekee ya mtu mmoja anaitwa Dimitar Pantev, meneja anayefahamika kama mzee wa pira tatu. Tangu aingie Simba Sports Club, Dimitar Pantev ameleta falsafa ya kipekee. Anasema mpira si tu nguvu pekee, ni akili, nidhamu na falsafa ya timu kwa familia. Na hilo ndilo ambalo tunaliona dhidi ya Nsingizini, timu iliyokuwa nyumbani lakini inaonekana kama ugenini mbele ya ubora wa Simba. Wachezaji wa Simba walicheza kama mashine ambayo imetengenezwa vizuri. Kila pasi, kila movement, kila pressing ilikuwa na lengo na ilikuwa pia na maelekezo. Huu ndio ubunifu wa kocha anayefikiri hatua 10 mbele ya mpinzani wake. Dimitar Pantev hakubadilisha tu mfumo wa mchezo, bali alivunja ukuta wa hofu. Alifanya wachezaji wake kuamini kuwa hakuna mechi ndogo wala hakuna mechi ya ugenini. Hivyo basi, walicheza kwa uhuru, kwa furaha na matokeo yakawa wazi kabisa. Nsingizini 0, Simba 3. Kuna kitu cha pekee kwenye benchi la ufundi kwa sasa. Ni timu yenye furaha. Ukiangalia namna wachezaji wanavyosherehekea bao, namna wanavyomsikiliza meneja wao, unajua tu kuna heshima, kuna umoja na kuna imani katika falsafa mpya. Dimitar Pantev sio kocha tu wa maneno mengi, ni kocha wa vitendo. Kila mazoezi yake yana lengo, kila kikao chake kina maana. Anapenda mpira wa kushambulia kwa akili, si kukimbia. Kila mchezaji anajua jukumu lake. Ni kama kunaonekana kuna ndoto ya nidhamu ya ubingwa. Ukiangalia mechi ya leo unaona kabisa Simba haijashinda kwa bahati. Kulikuwa na malengo katika bao la kwanza ambalo Nsingizini wanaonekana kama walifanya makosa, lakini pia ubunifu kwenye bao la pili na pia bao la tatu la kuumaliza mchezo. Yote ni matokeo ya kimaandalizi ya kiakili na si bahati ya miguu. Simba imekuwa ni timu yenye mwendelezo wa mafanikio kwa miaka hivi karibuni, lakini ushindi huu una ladha tofauti. Ni ushindi unaashiria enzi mpya. Simba haichezi tu kushinda, bali Simba inacheza kuonyesha ubora wa Afrika Mashariki. Na Tanzania nzima imefurahi, na naamini kila mpenzi wa Simba amejivunia kuiona timu yake ikitamba ugenini kama iko nyumbani. Sauti za shangwe kutoka Dar es Salaam hadi Mbeya hadi Mwanza hivi sasa, kila shabiki wa Simba anajipiga kifuani akisema this is Simba. Na Simba kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika wana Simba wamefurahi, Tanzania imefurahi. Wanapomuita mzee wa pira tatuu si kwa sababu ya michoro mwilini mwake, bali kwa sababu kila tatuu ina maana. Kila alama ni kumbukumbu ya changamoto, vita na mafanikio kwenye soka. Hiyo ndio roho ya Dimitar Pantev ambayo ameileta Simba, roho ya mapambano. Pantev anaamini katika uthubutu, anapenda kuona vijana wakijituma, wakipigania nafasi, na ndiyo maana kila mchezaji kwenye kikosi cha Simba sasa anajua thamani yake. Wote wanacheza kwa ajili ya timu na si majina yao. Lakini fahamu kwamba ushindi huu haukuja kwa bahati, ni matokeo ya maandalizi, maombi, nidhamu na ubunifu. Ni ushindi unaoashiria mwanzo wa safari mpya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama kuna kitu tunachoweza kusema siku hii ya leo, Simba Sports Club chini ya Dimitar Pantev imebadilika. Imebeba utamaduni wa ushindi, nidhamu ya kiufundi na roho ya kutafuta mafanikio makubwa zaidi. Na kama hii ndio sura ya mwanzo msimu huu, basi mashabiki wajiandae kwa hadithi nzuri ya kipekee ndani ya Simba hii ya msimu wa mwaka 2025-26. Niambie, umeionaje performance ya Simba leo hii kwenye mchezo wa pili hatua ya awali CAF Champions League dhidi ya Nsingizini ambao wiki nzima alikuwa kijinadi hapo? Basi niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Karibu sana uweze kupata huduma bora kabisa kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon hivi sasa katika tawi letu ambao linapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Na hapa utapata huduma bora kabisa, kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wadada na wakaka kwa shilingi 2000 za Kitanzania, halafu kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya steamer, tunafanya pedicure, manicure, lakini pia huduma nyingi zikiwa zinapatikana pale ambazo zitakufanya siku ya leo kuweza kufurahia level kubwa ya kimataifa ya Barbershop. Lakini huduma hizi pia unaweza kuzipata katika matawi mengine ambayo yapo karibu yako kama uko mbali na Tuangoma kwa Sako, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi tunapatikana. Tunapatikana pia Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, au unaweza kufika katika tawi letu la Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Kibada shule pale Kigamboni mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe Maliasili Kigamboni. Tembelea Instagram yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea picha za wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri ya saluni yetu, lakini pia vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.